Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi ikiwa ni Disemba 1 kuelekea mwisho wa mwaka. Mambo ni mengi sana. Ikumbuka weekend ilikuwa nzuri sana ya kimichezo. Mnyama Simba akiwa anaendelea kudondokea pua. Mnyama Simba ni kama anapitia kipindi kigumu hivi sasa. Ni kipi ambacho kinaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ni namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa kizungumkuti, lakini Young Africans anaendelea kuonyesha ukubwa wake kimataifa. Young Africans ameendelea kufanya vizuri, kupata sare ugenini dhidi ya JS Kabylie na mweka mara pazuri sana kuqualify ama kufanya vizuri katika CAF Champions League. Kwenye line ya simu tupo na JUSTNE KESSY, miongoni mwa wachambuzi bora kwa namna ambavyo kufanya vizuri kwa hivi sasa. Maoni yake ni yapi kulingana na mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika? Atakwenda kutoa tathmini yake kwenye kile ambacho kimetokea hivi sasa. Kumbukwe mnyama Simba amepoteza mabao 2-1 dhidi ya Stade Malien pale Bamako, Mali. Lakini kwa namna ambavyo mambo yanaelekea hivi sasa ni kama inaonekana Simba akadondokea pua. Kwenye line ya simu tayari tupo na JUSTNE KESSY. Justin, upo vizuri?
Salama kabisa Singano, habari yako?
Mimi nipo vizuri, sijui kwa upande wako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, niambie.
Safi kabisa. Dodoma wanasemaje?
Dodoma hali ni nzuri, hali ya hewa kila kitu kinaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nimetokea Moshi Kilimanjaro kwa majukumu ya kifamilia kwa siku tatu tangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na leo Jumatatu nimeibukia Dodoma kwa sababu ya majukumu ya kiutekelezaji wa mambo yangu ya basketball, kwa sababu kuna klabu bingwa taifa kwa maana National Basketball Club huku, nani, National Basketball League huku Dodoma Chinangali, michuano ya basketball ya taifa.
Bila shaka weekend ilikuwa nzuri sana ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa timu zetu za Tanzania, lakini pia kombe la shirikisho kwa timu zetu za Tanzania. Young Africans pamoja na Simba ni ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Young Africans amepata sare dhidi ya JS Kabylie katika ardhi za ugenini, lakini mnyama Simba akiwa anaendelea kupata kichapo kwenye kundi lake. Tuanzie kwa mnyama Simba, JUSTNE KESSY. Umeitazama mechi yake ya pili dhidi ya Stade Malien. Ni kipi ambacho kimemkwamisha mnyama dakika 90 uwanjani?
Kabla hujaiangalia wapi ambapo mtu amekwama, unatakiwa uangalie ubora wa opponent ambapo katumia mapungufu gani ya Simba. Stade Malien alipata matokeo ya alama 1 dhidi ya Esperance de Tunis kama unakumbuka, akiwa ugenini.
Sahihi.
Alafu anafahamu kabisa anarejea nyumbani, anaenda kukutana na Simba ambayo imetoka kujeruhiwa ikiwa nyumbani na Petro de Luanda. Kwa hiyo tayari ilishampa kengele Stade Malien ya Mali kwamba Simba pengine hayupo kwenye fomu nzuri. Aliwapa homework benchi la ufundi la Stade Malien kufikiria kwamba kumbe inawezekana kama ilikuwa kuna kawaida kauli mbiu yao kwamba Benjamin hatoki mtu kwa Mkapa, lakini ameenda Petro de Luanda amepata matokeo ya alama 3 clean. Vipi mimi nikiwa nyumbani nikimheshimu Simba alafu nikacheza kwa kutumia uwezo wangu wa kutumia mipira mirefu, kwa kutumia mipira iliyokufa kwa maana ya kona, free kick. Hiyo ni pungufu kubwa sana sana kupata matokeo dhidi ya Simba. Ukicheza counter attack kwa kushtukiza, ucheza kwenye low block, lakini ukamruhusu yeye acheze mpira akitengeneze nafasi, alafu wewe unamshtukiza kwa mipira mirefu, ukitumia vizuri dead balls, basi matokeo kwa klabu ya Simba kuyapata inakuwa rahisi. Kafanya homework yake, basi ikawa rahisi kuweza kupata matokeo. Nini ambacho Simba wamekosea? Yes. Cha kwanza nilizungumza hili wiki mbili kabla ya mchezo huu kuchezwa, baada ya kuitazama Simba kabla ya kucheza na Petro na baada ya kucheza na Petro.
Sahihi. Sahihi.
Nidhamu. Simba ni ya tano kwenye ranki za CAF kwa ubora wa ngazi ya klabu,
Sahihi.
lakini inaenda ikiamini kwamba yenyewe ni ya tano, bila kusahau kwamba hizo namba za kupatikana Simba kuwa nafasi ya tano, hao makocha ambao wamepeleka hizo namba, hao nyota kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala.
Mm.
Kulikuwa na Hamza mwaka jana alistep up sana akiwa ni ingizo jipya kutokea Afrika Kusini ambaye ni Mtanzania mwenzetu Abdulrazak Hamza.
Sahihi.
Kulikuwa na fomu ya kujitukiza ambayo watu wengi hawakutaraji, lakini ika step up na mpaka kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa maana Yusuf Kagoma.
Mm.
Walikuwa na Fabrice Luamba Ngoma akiwa kama nahodha msaidizi, lakini ilikuwa ni namba 8 ambayo ni nguzo kwa mafanikio ya Simba, ambayo ilikuwa first runner wa ligi, kwa maana ya mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara mpaka mechi ya mwisho, lakini finalist wa michuano ya kombe la shirikisho 24-25.
Mm. Sahihi.
Kulikuwa na Jean Charles Ahoua ambaye anaibuka kama top scorer wa ligi yetu 24-25. Kulikuwa na Ateba, kulikuwa na Kibu Dennis wa moto kwenye michuano ya kimataifa. Kulikuwa na Elia Mpanzu Kibisawala ambaye aliingia Januari na kustep up kuibeba Simba toka 2025 Januari Disemba 2024. Tuko sahihi?
Sahihi, sahihi.
Kulikuwa na benchi la ufundi lililoongozwa na Fadlu Davids.
Ndio.
Fadlu Davids na benchi lake la ufundi hawapo. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala hayupo. Kamara majeraha, Hamza majeraha, Fabrice Luamba Ngoma hayupo.
Mm. Ndio. Mm.
Kibu Dennis ameshuka, simuoni uwanjani na sijui nini kinamsibu. Elia Mpanzu amedrop kweli kweli, uwezo wake sio sana alivyomaliza msimu jana. Jean Charles Ahoua mwaka jana aliyeongoza kwa contribution ya magoli na assist, mwaka huu hayupo, muone uwanjani kwenye ubora wake. Wewe umeshamuona Leonel Christian Ateba
Hapana.
yuko wapi? Ameachiwa.
Sahihi.
Kwa hiyo key players 7 hadi 8 wa Simba mwaka jana, 40% hadi 50% hawapo, 40% mpaka 50% wagonjwa.
Mm. Mm. Sahihi. Sahihi.
Hao ndio walioibeba Simba mwaka jana kufika kugombania ubingwa wa ligi mpaka mwisho na kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Na kukumbusha kidogo, ukirejea nyuma miaka mitatu nyuma, Yanga ilikuwa inabeba ubingwa mechi 5, 4 bado hadi 3.
Sahihi. Ndio. Ndio.
Lakini mwaka jana wakiwa na fomu nzuri waliweza kufika mpaka mchezo wa mwisho wa ligi wakafungwa na Yanga, mchezo wa mwisho 2-0.
Mm. Sahihi.
Lakini wali step up kutoka kuishia kuitwa mwaka robo mpaka kuingia kombe la shirikisho, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Wametoa top scorer, wametoa top goalkeeper.
Mm. Mm.
Wote hawa wengi wao hawapo, wameondoka pamoja na benchi la ufundi.
Mm.
Hii ndio anguko pekee linalowasumbua Simba na sio kitu kingine. Kwa nini?
Mhm.
Kwenye kubadilisha timu, Singano na mfuatiliaji wa media, kwenye kubadilisha timu kuna mawili kwa kiwango kikubwa cha 60% hadi 70, kuna kufaulu na kuna kufeli.
Ndio. Mm. Ndio.
Mwaka jana Simba walibahatisha kufaulu. Kwa nini?
Mhm.
Walitoka nafasi ya tatu ya ligi kama unakumbuka,
Mm.
wakaenda ya pili
Ndio.
na wakagombania ubingwa mpaka mwisho wa ligi.
Ndio.
Wamefika kombe la shirikisho fainali, sio kitu kidogo Singano,
Jambo kubwa.
umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Alafu wachezaji 50% hawapo, 50 majeraha, wengine wameondoka kwenye kikosi cha kwanza, mtu kama Kagoma, Kibu Dennis na wengineo.
Mm. Ndio.
Sasa hii ni pengo kubwa, ni adhabu kubwa kwa kikosi cha Simba. Kwa nini? Kunakosekana chemistry.
Ndio.
Inawezekana kama umesajili wachezaji mahiri kuliko uliokuwa nao mwanzo, lakini uliokuwa nao mwanzo walikuwa sha click na kutengeneza ile chemistry au bond ambayo inaweza kuinufaisha Simba.
Mm. Mm. Ndio.
Haya, unaenda kukutana na nani? Stade Malien ina mwaka wa 4 ipo pamoja,
Mm.
mwaka wa 4 ipo pamoja, na sio kwamba ina nini, inaendelea kuimprove kila siku.
Wanne. Ndio.
Haya, unataka tuijadili Petro de Luanda hapa,
Ubora wake unafahamika.
uwezo wake una mashaka nao?
Uwezo wake unafahamika.
Thank you.
Experience.
Kwa hiyo ndio tatizo kubwa, ni kwamba Simba imeendelea kuyumba kwa sababu imeshindwa kukeep wale nyota wake mahiri,
Mm. Ja,
lakini wale waliokuwa mahiri wabaki kwenye klabu wamepata majeraha na wako nje ya kikosi.
mm.
Yes.
Justin, mechi ya jana kwa mnyama imeonekana ametengeneza nafasi nyingi sana, lakini kuzitumia nafasi imekuwa ni changamoto. Ni kweli Simba hivi sasa wanakumbwa na hiyo changamoto katika eneo la kumalizia nafasi?
Imekuwa kama mechi ya tatu ya nne mfululizo hivi kumekuwa na shida ya umaliziaji nafasi kwa umakini. Kwa maana timu imepoteza nini? Umakini, imekosa kumakinika.
Mm.
Hiyo ni tatizo, kwa sababu Waisaidie Simba moja kwa moja, direct na sio indirect. Kwa nini nakwambia hivi? Kumbuka timu hii wakati inaenda kwenye pre-season ilienda Misri,
Sahihi.
na walivyorejea tu kocha wao Fadlu Davids aliwaambia hii timu inakosa X factor.
Sahihi.
Mchezaji gani wa Simba anaweza kaamua matokeo?
Kwa hivi sasa ni ngumu kumtaja mchezaji ambaye anaweza akaamua matokeo.
Sasa huwezi compete na kwenye klabu bingwa. Wenzio huko kina klabu bingwa kina Pyramids wana Mayele,
Yanga wana Pacome.
ndio wana Pacome Zouzoua, wana Mzize anatoa top goal.
Sahihi.
Simba wanaye mshambuliaji kama Mzize mwenye uwezo wa Mzize, wanaye wa Kitanzania.
Hivi sasa bado.
Sasa hilo ni tatizo. Wana kiungo mshambuliaji kama Pacome Zouzoua,
To be honest, Simba hakuna.
wana goalkeeper ambaye anafikia uwezo wa Diarra, achana na ambaye ameumwa, maana mtu akishaumwa hayupo uwanjani kama wanaye mtu mchezaji anafikia uwezo wa Diarra. Sasa kipa anaweza akakupa matokeo, sababu kipa anakupa alama, kipa tu anakupa matokeo.
Hakuna. Sahi, Simba wanakosa mtu kama Diarra.
Wana beki mahiri kama Baka,
Bado.
wana kiungo punda kama Duke Abuya,
Kwa hivi sasa Simba bado.
wana striker kama Dube Prince Mpumelelo.
Walikuwa wanatajwa wakina Maseka kama kina Dese Mukwala, lakini akina Jonathan Sowah, lakini bado hawajatoa huo mchango wa
Toa mwaka jana alikuwepo Tanzania, hakuwepo?
Soa alikuwepo Tanzania.
Utamuonea kwa sababu alicheza nusu msimu, sawa eh?
Sahihi.
Haya, sawa. Tuchukulie basi huyo Dese Mukwala still. Alikuwepo mwaka jana, hakuwepo?
Amekuwepo.
Amefikia namba za Dube hata nusu?
Hakufikia.
Sasa Dube katoa assist 8, kafunga goli 10 na ngapi, 15, si 14. Huyo ni Dube mkubwa hivi. Kwa hiyo nadhani unanielewa pointi yangu.
Justin, nimekuelewa kwa upana sana. Simba misimu kadhaa nyuma alipoteza michezo miwili mfululizo na aliweza kuqualify kuelekea robo finali. Unaiona nafasi ya Simba msimu huu kuelekea robo finali ama nafasi ni finyu sana?
Mimi nataka kuamini kwamba ana uwezo wa kushinda michezo miwili nyumbani, na nataka niamini hivyo.
Ambaye ni nani nani anaweza ambaye ni nani nani anaweza akamfunga?
Alama 6. Asi ndio iliyobakia miwili. Maana yake hapo Stade Malien pamoja na Esperance de Tunis.
Sawa.
No doubt. Alama 6. Alafu anaenda kushinda kwa nani? Kwa alama 3. Kwa Esperance de Tunis au Petro de Luanda anaweza. Yaani unaweza kunituma mimi nikuthibitishie hilo.
Kwa nyumbani tunaweza tukampa asilimia kidogo, angalau anaweza akafanya hilo jambo, lakini si ugenini.
Tumpe ugenini labda akapata sare moja au suluhu moja. Inakuwa alama ngapi?
Zinakuwa alama 7.
Ataenda.
Ni ngumu kwa namna ambavyo kundi lilivyo.
Sasa hiyo tayari ni tatizo brother. Hilo ni tatizo.
Ni tatizo.
Stade Malien kachukua alama 1 kwa Esperance de Tunis ugenini.
Sahihi.
Karudi nyumbani kamfunga mnyama. Ana mechi 2 nyumbani. Tufanye katika mechi zake za nyumbani kapata alama 4. Anakuwa na ngapi?
Anakuwa na alama 8. Kwa hiyo mnyama msimu huu huenda ukawa ni msimu wa kufeli kwa upande wake.
Ngoja tumalize hili kwanza, anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 8.
Tumempa alama 6 nyumbani mnyama, alafu tumempa sare moja ugenini. Alama ngapi?
Inakuwa 7.
Kwa tayari hapo kashapitwa na Stade de Malien.
Sahihi.
Alafu kumbuke kuna Petro, bado kuna Esperance de Tunis. Inaninyima uhuru na kujiamini kusema kwamba mnyama anaweza kaenda robo finali, sio kwa kupenda, ila hali halisi na namba huwa hazidanganyi,
Hapo hapo kwenye kauli yako inakunyima uhuru kusema kwamba mnyama atafuzu robo finali. Kauli yako ama riseti yako inazungumza kwamba katika timu mbili za nyumbani za Tanzania, tunamzungumzia Simba na Young Africans, ni kwamba kuna moja itapita kwa shida, lakini kuna moja haitakwenda robo finali. Nataka nianzie hapo.
na itakuwa inagongwa, malizia hapo mbele, na itakuwa inagongwa vilivyo.
Na itakuwa inagongwa sababu napitia pia andiko lako hapa
Nani ameshagongwa mara mbili?
Simba
Sasa tayari majibu yamekuja. Maana mimi sikutaja mtu, nimesema tu mmoja ataenda, mmoja aendi.
kwamba unaiona sasa
Tayari anayegongwa nani? Yaani hapo kuna mechi nyingine, sikiliza.
amesha
Mechi zimebakia ngapi mdogo wangu?
Mechi Simba imebakiza mechi 4.
4. Katika 4 Simba
Anaweza akambulia alama 7.
Yaani ajitahidi, anaweza akakosa hata sita.
Hapo hapo ni wazi kabisa Young Africans nuru inaonekana kuelekea robo finali kwa mujibu wa andiko lako na kwa mujibu wa risiti yako, tukilinganisha na mchezo wa mwisho ambao wamecheza ugenini dhidi ya JS Kabylie.
Namba hazidanganyi Singano.
Sahihi.
Yanga anatushawishi kutuambia kwamba mimi naenda, kwa sababu mechi ijayo anarudi nyumbani, anacheza na Misri na Al Ahly.
National.
Hebu tufanye sare. Ngapi inakuwa?
5.
Anabinuka, anaenda ugenini, anapoteza. Anakia na ngapi zake?
5.
Sawa, anarudi nyumbani, anashinda. Inakuwa ngapi?
8.
Anaenda ugenini, anatoa sare. Unanielewa eh?
Na nimekuelewa.
Yanga atashinda mechi moja nyumbani, atatoa sare moja nyumbani, itakuwa ngapi?
Zinakuwa 8.
8. Umenielewa vizuri?
Sahihi.
Ugenini atapoteza moja, atapata sare nyingine, itakuwa ngapi?
Ni 9.
Anaenda Yanga ugenini atatoa sare moja, atafungwa moja.
Ni wazi
Nyumbani atatoa sare moja, atashinda moja.
Ni wazi performance ya Yanga inakushawishi, ni kama Pedro amebadilisha Yanga kwa kiasi kikubwa Justin.
Amerejesha kuamini kwamba wachezaji wake wanapaswa kuwa na uwezo wao walionao. Wachezaji wa Yanga ni wakubwa sana bro.
Sahihi.
Simba wana Max kweli, Max kama Max, Max kama Max wanaye.
Hivi sasa ni ngumu sana.
Simba wanaye Shabalala, Max Shabalala Zimbwe, Simba wanaye.
Umempoteza mtu kama Shabalala hivi sasa hakuna.
Sasa nadhani unanielewa point yangu namaanisha. Umeelewa vizuri eh?
Sahihi.
Yanga wana kikosi mahiri sana, wana nyota hodari na mahiri wengi.
Sahihi.
Sawa. Ukipata mtu wa kuweza kuwaunganisha hao nyota wakadeliver, unakuwa na timu hatari sana kwa
Sahihi. Justin, tumalizie kwa hili.
Ni hayo tu.
Simba kwa namna ambavyo kinachoendelea hivi sasa nje ya uwanja ama kinachoendelea ndani ya uwanja kinaweza kikasababishwa na kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya uwanja. Nazungumzia uongozi kwa ujumla. Just in case ni kama
Umesema Yanga nini?
nimesema Simba kinachoendelea hivi sasa ndani ya uwanja kinaweza kikasababishwa na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja hivi sasa, haswa ni kwa upande wa uongozi.
Huwezi kuwa na taasisi bora kama huna good governance. Hawana uongozi bora, hawana uongozi hodari, hawana uongozi uliotulia. Wewe mwenyekiti wa bodi anatoka na kusema baadhi ya viongozi wa Simba wana tatizo la afya ya akili. Sasa mimi nibishane nao tena ndugu yangu, mwenyekiti wa bodi wewe Shingano unaweza kubishana naye Magori?
Upinge wewe Justin, wewe nani?
Magori amekwisha kuwa kaimu CEO, Magori ameshakuwa mjumbe wa bodi, Magori ameshakuwa mshauri, Magori ameshakuwa mchumi wa hiyo klabu, Magori ameshapambania hiyo klabu.
Sahihi.
Magori leo hii ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Anatoka anakuambia hii timu kuna baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili. Mkutano jana mkuu wa klabu wenyewe, wanachama hai wanakuambia kabisa hamna kitu kinachoendelea.
Sahihi. Sahihi.
Sasa wewe unaweza ukabishana nao Singano na kupinga tena.
Ni wazi inapoteza nuru ya Simba sasa.
Vielelezo viko wazi, inapoteza focus. Yes, wewe jana, wewe klabu inajua kabisa imepoteza michezo mfululizo, unaenda ugenini, una mechi ngumu, viongozi yupo, mnasubiri mkutano. Kulikuwa na haraka gani?
Sahihi.
Yaani kulikuwa na lazima gani lazima ufanyike mkutano jana? Kulikuwa na lazima gani? Focus, kajazeni, jazaneni kule wote mali, pateni ushindi, pate nguvu ya kuja kufanya kikao chenu vizuri na kujadiliana.
Ndio.
Yes. Hey.
Justin bana, tumezungumza mengi sana kwa Simba na Yanga. Kabla hatujafunga, neno lako moja kwa vilabu vya kombe vya shirikisho nchini Tanzania, Azam FC pamoja na Singida. Tumeona Azam amepoteza mchezo wa pili mfululizo hapa nyumbani dhidi ya Wydad, lakini Singida amepata sare ya bao 1-1. Neno lako ni lipi kwa hivi vilabu viwili vya kombe la shirikisho?
Kwanza tunajivunia rekodi ambayo tumeiweka mwaka huu kwa klabu zetu zote nne, kwa maana shirikisho mbili na klabu bingwa mbili, kuweza kuingia hatua ya makundi. Hiyo ilikuwa rekodi nzuri sana kwetu.
Nani kakwama, nani kaenda, kwangu sio ishu sana, lakini ishu kubwa ni kwamba nadhani tuna nafasi ya kuendelea kurekebisha mapungufu yaliyopo. Kupoteza michezo miwili kama Azam wa kocha mkubwa kama Ibenge ambaye kombe hili alibeba, amekuwa nalo na mafanikio kwa muda mrefu na amekuwa anafanya vizuri.
Sahi.
Mwaka jana ameishia robo fainali klabu bingwa akiwa na Al Hilal Omdurman, akiwa grupu moja akitoka na Yanga kama unakumbuka.
Ndio.
Nadhani kuna vitu bado vya kuendelea kurekebisha na kuviweka sawa, lakini so far naamini kabisa kwamba kuna kila hali ya kufanya marekebisho na kujifunza michezo hii ya klabu bingwa au michuano hii ya michuano ya kimataifa huwa inachezaje. Kuna kila hali ya kurekebisha hivi vitu kwangu mimi.
Sahi. Bwana Justin, mimi nikushukuru sana, tumezungumza kwa upana sana, lakini pia ni vyema sana kwa namna ambavyo kutoa neno lako moja kwa mtazamaji wa Cawabe Media.